Hakuna sadaka nyingine yoyote ambayo inahusika kwenye swala la ukombozi. Damu ya Yesu imefanya kila kitu. Yaani damu ya Yesu imetufutia hatia zote za kiukoo. Mimi hapa unavyoniona Dennis, kwenye ukoo niliotokea kuna tabia za ukoo ambazo lazima zinifuatilie kwa sababu na damu yao ndani yangu. Kwa kama babu yangu alikuwa na wake 6, babu yangu alikuwa mlevi, afu ndani yangu na damu yake, ile damu kuna namna inadai. Kuna namna inadai na mimi niwe wa vile vile, kwa sababu hii damu si ya kwangu, ni ya wazee. Na wazee wenyewe na wazee wao. Kwa hiyo kuna tabia za kiukoo ambazo mtu anakuwa nazo, lakini ukishaingia ndani ya Kristo anakununua kutoka kwenye hayo makabila. Na ndio maana ukishaokoka hakuna sadaka nyingine yoyote ya ukombozi. Hakuna. Sadaka pekee ya ukombozi inayotosha ni nani? Ni damu ya Yesu. Hizi sadaka zingine zote ni sadaka za kawaida. Sadaka iitwayo ya ukombozi ni moja tu, ambayo ni damu ya Yesu. Hii ilimwagika mara moja, na ukishaikiri tu umesamehewa dhambi, nayo unahesabiwa kuwa haki mbele za Mungu. Hakuna shitaka lolote ambalo shetani anapaswa kukuhukumu nalo ukiwa unamwamini Yesu Kristo, kwa sababu kila dhambi uliyoifanya baada tu ya kukiri kazi ya msalaba, ile dhambi haionekani. Kwa hiyo Yesu aliangikwa pale msalabani kwa faida za Mungu. Yaani Mungu alitupenda sisi, akaamua kutukomboa sisi, na njia pekee kutukomboa ni akamtoa mwanae ateswe kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba shetani hahusiki kwenye huu mchakato, hahusiki. Huu mchakato ni baina ya Mungu na watoto wake. Mchakato wa Yesu kuja duniani haumhusishi shetani. Never. Never. Ila unamhusisha nani? Mungu na sisi. Yaani pendo lake kwetu limemfanya amtume mwanae aje aifie dhambi kwa ajili yetu sisi. Kwa sihesabiwi dhambi tena. Dhambi zote nilizokwisha kuzifanya, nikishamwamini Kristo Yesu, hizo dhambi hazionekani kwenye rada ya Mungu. Kwa Mungu akipiga jicho namna hii, dhambi haioni. Kwa nini? Damu ya mwanae imetawala. Swali langu ni hili. Kwa hiyo niendelee kufanya dhambi sasa kwa sababu damu ya Yesu ipo? Hapana. Kwa nini? Mtu anayefanya dhambi maana yake hajaamini kazi ya msalaba. Ukifanya dhambi ya makusudi hujaamini kazi ya msalaba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Ni kuishi maisha kulingana na aliyekufia dhambi anasemaje. Kwa sababu kama Yesu amefia dhambi, alafu anakuambia ili usiendelee kuhesabiwa dhambi, usiirudie. Wewe ukairudia, umekusudia. Amen? Yaani nakwambia hivi. Nasema hivi jamani, hapa panavuja. Unaambia panavuja, sawa. Naenda kukuwekea kitu pale. Sawa sawa. Usiwashe moto humu ndani. Ukiwasha moto humu ndani, kile kitu kitaungua, utaendelea kuvujiwa. Sawa sawa. Wewe unawasha moto hapa ndani, alafu unavujiwa tena. Utasema kosa ni la fundi. Alishakupa utaratibu. Ikifanya, iki usifanye. Kwa tumesamehewa dhambi, lakini si tuishi katika dhambi. Tumesamehewa dhambi, lakini tunatakiwa kuishi mbali na dhambi kwa nguvu zetu, kwa namna yoyote ile. Ikitokea tumejikwaa, kinachosimama kututetea ni nini? Ni damu ya Yesu. Kwamba Baba huyu anakuamini wewe, ila ubinadamu umemfanya amejikwaa. Mungu akitazama ndani moyoni, anajua huyu ananiamini. Kwa sababu kumwamini si kusema tu na kuamini kaishia hapo. No, unamwamini alafu unaziishi kanuni zake. Anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Amri za Mungu ni zipi? Ni kuishi maisha ya bila dhambi za makusudi. Kwa nini kuna watu wameokoka lakini bado mateso yamekuwa sehemu ya maisha yao, magonjwa yamekuwa sehemu ya maisha yao, mambo mengi yamekuwa yakikwama kwenye maisha yao na wameokoka? Ukimuuliza kuhusu Mungu anakuambia Mungu ni mkubwa, Mungu anaweza, lakini kuna vitu haviendi kwenye maisha yao. Tatizo ni nini? Liko hapa. Ukishamwamini Mungu, kuna vitu ambavyo shetani alitakiwa akuletee vikupate kwa sababu ya dhambi ambazo unazifanya, kwa sababu ulinzi wa Mungu hakuna. Ukimwamini Mungu, ule mlango wa shetani kuingiza mambo yake mabaya kwako umefunga. Kwa hiyo shetani hana uwezo wa kukuingizia magonjwa. Na ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tumepona na nini? Baada ya dhambi uharibifu huja. Ukiokoka mlango wa uharibifu unafungwa. Kwa hiyo shetani akituma kansa, kansa inaishia mlangoni. Akituma pressure inaishia mlangoni. Akituma figo kufeli kunaishia mlangoni. Kwa nini? Mtu aliyeko ndani ya Kristo, mlango unaopitisha maovu au mabaya kutokea kwa shetani umefungwa. Sasa mtu asipotenda mema, mtu akifanya dhambi, ule mlango amefanyaje? Ameufungua. Na ukifanya mabaya bila kujua umekosea, ule mlango unakuwa wazi. Kwa shetani anaingiza pressure, anaingiza hofu, anaingiza mashaka, anaingiza magonjwa. Unajikuta unamwamini Mungu, wewe unasema unamwamini Mungu, lakini unaumwa. Kwa nini unaumwa? Kuna mlango ambao umeruhusu shetani autumie kupitisha hayo magonjwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ukiokoka ile kindakindaki, una uwezo wa kuzuia yale mabaya ambayo dhambi ingeruhusu yakujie yasikujie. Kwa hiyo je, mtumishi, hakuna uwezekano wa kuishi bila kuumwa kabisa? Kuna mambo ambayo ni ya kawaida ukiwa duniani hapa. Issue za mafua. Mafua huwezi kusema ni pepo la mafua. Wewe umetimua vumbi unaumwa mafua unasema ni pepo? Hapana. Wewe umekaa kwenye mvua, umenyeshewa na mvua, hujakaa sehemu ambayo mwili umepata joto na nini, ukapigwa na kichomi, utasema ni pepo? Hapana. Au umeenda sehemu yenye baridi ukajikuta umepata homa, utasema ni pepo? Hapana. Kuna matatizo ambayo ni ya kimazingira, hayo yatakupata. Lakini level ulionao na Mungu sasa ya mahusiano inakutosha kuamua ubaki wenyewe hali kwa namna gani. Kwa hiyo unaweza ukawa sehemu yenye baridi, sawa, homa ikaja, lakini ukasema katika jina la Yesu, damu ya Yesu imenitakasa na kuniweka huru, damu yake iko ndani yangu, kuanzia sasa udhaifu unitoke. Ghafla udhaifu unakutoka. Amen. Amen. Kwa hiyo magonjwa tunaweza tukayashinda kabisa. Uwezekano wa kuishi duniani hapa bila magonjwa upo, lakini huu hauhitaji tu useme na kuamini Yesu Kristo. No, huu unakuhitaji ukue kwenye viwango vya kumjua Mungu zaidi. Uwe na viwango vya kumjua Mungu zaidi kwa ukubwa. Unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyojiweka mbali na dunia, mbali na vitu vya duniani. Ukimjua Mungu sana, mwisho wa siku vitu vya duniani havikugusi tena. Na ndio maana Mungu anasema ninyi sio ulimwengu huu. Ukifikia level ya kuishi duniani lakini sio ulimwengu huu, hiyo ni level nyingine kubwa ambayo inahitaji Mungu mwenyewe akutetee na sio wewe kuhangaika. Amen. Ufunuo 5:9 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa wa taifa. Kwa kuwa ulimnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Kwa hiyo magonjwa ya kabila lako wewe hayakufai tena. Kwa nini? Umenunuliwa kutoka kwenye hilo kabila. Laana za ukoo wewe hazikupati tena. Kwa nini? Umenunuliwa kutoka kwenye hizo laana. Kwa kila mtu hapa ana asili yake. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, asili yako yote inakuwa imeishia hapo. Unakuwa na asili nyingine ya kiungu. Kwa Yesu damu yake ile imetununua sisi kutoka katika kabila na kila watu wa kila taifa. So, mimi bwana ni Mchaga, hizi ni tabia za Kichaga. No, ukiokoka hamna hiyo. Sisi kwetu bwana, sisi tuna tabia ya kaumalaya fulani hivi. Yaani ni kwetu. Babu yangu alikuwa hivyo, babu mwingine alikuwa hivyo, na mama zetu alikuwa hivyo. No, ukiokoka hiyo haipo. Kwa nini? Umenunuliwa kwa damu kutoka kwenye hayo makabila na kwenye kila taifa. So, aliyeokoka aliyoko Ulaya na aliyeokoka aliyoko hapa Tanzania, wote ni kabila hili moja. Hakuna cha mzungu kusema mimi ni mzungu, ni wa thamani zaidi mbele za Mungu. No, tukishaokoka tunakuwa watu wa kabila moja, tumenunuliwa kwa damu ya mtu huyu moja. So kuna watu ambao wanakwama kwenye maisha kwa sababu damu za ukoo wao zinadai, damu za ukoo wao zinadai. Wewe kwetu tulikuwa tu watoto wa kwanza lazima wawe wafugaji, watoto wa kwanza wa kiume lazima wawe wafugaji. Kwa unampeleka mtoto wako shule anakwama, unapeleka mtoto shule anakwama, unahamisha shule, unapeleka shule nyingine anakwama. Kwa nini? Ukoo wenu huko damu yao inadai nini? Inadai kwamba watoto wa kwanza wa kiume hawa hawaendi mjini, hawa wanakuwa wapi? Mashambani, ni wafugaji. Kwa hiyo umezaa katoto kako huko mjini sasa, wewe hauko porini, uko mjini, lakini una damu yao ndani yako. Umezaa katoto kako ka kwanza ka kiume, nini kinatokea? Damu ya kule na kafuatilia. Wewe hutaki kusoma wewe. Watoto wa kwanza wa kiume wa ukoo wetu ni watu gani? Ni wafugaji. Wewe unampelekaje hiyo shule? Unampeleka dogo shule, unashangaa na kuwa na tabia ya ajabu, unahamisha, unapeleka shule nyingine. Dogo ni utundu, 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 utundu. Hakuna mafuta, hakuna mshauri, hakuna elimu. Huyu dogo anaweza kapewa akabadilika? Never, haipo. Kwa nini? Damu ya kwao inadai. Kwa ili udogo sasa atoke kwenye kufuatiliwa na damu ya kwao, awe mtu wa maana, umfanye vile unavyotaka. Kuna kitu kimoja tu, unaita damu ya Yesu kwake, anaiamini. Ile damu inaenda inamnunua. Sema kumnunua. Hivi unajua Yesu, Mungu hapori eh? Mungu hapori, Mungu ananunua. Kwa hiyo analipa gharama, anakuchukua. Kwa hiyo hawana nafasi tena ya kuja kukudai. Jamani, mimi nimekuuzia simu, kesho nije nikwambie simu yangu iko wapi? Haiwezekani. Nitaifuatilia, unaitumia tumiaje? Hapana. Kwa tayari Mungu akishatununua sisi kutoka kwenye makabila yetu, anachokifanya anatufanya tunakuwa wa kwake. Kwa hiyo wa miungu hii huku hatudai chochote.
Na ndio maana unakuta kwenye ukoo wangu mimi, kwa mfano mimi Dennis, kwenye ukoo wangu mimi, babu yangu ni mlevi, baba zangu wadogo ni walevi, vijana wenzangu wadogo ni walevi, ukoo wetu wote pale ni walevi. Lakini mimi au kwenye familia yangu mimi, kwa baba yangu mimi tuliookoka, baba yetu alilewa kwa sababu na yeye damu yake ilikuwa inadai. Alipookoka tu, maana yake nini kilitokea? Uzao wake aliununua kutoka kwenye hiyo tabia. Yesu akalipa gharama. Mimi niko hapa sijai kuonja pombe, lakini kuna ndugu zangu mpaka hivi naongea, kama leo sikukuu, wanabebwa hawafai. Hatushindi damu za ukoo, hatushindi roho za ukoo, hatushindi roho za kifamilia. Kukukemea kwa damu ya Yesu, wewe ukoo, roho ya ukoo niachie. Huna uwezo wa kushinda, kwa sababu ile ni nini? Ni damu. Iko wapi? Iko ndani yako. Kwa hiyo ukitembea hivi, damu ya ukoo wako inatembea. Kwa hiyo huwezi kushinda kwa kukemea. Anayeweza kushinda hii damu ya ukoo ni yule aliyemwaga pale msalabani. Ukishamwamini yeye akiingia ndani yako, anakununua, unakuwa wa kwake. Kwa hiyo miungu ikitaka kukurudisha, na wenyewe wanaiona damu kwamba tayari huyu sio wa kwetu. Na ndio maana ukishaokoka unakuwa ni kabila lingine, sio kabila lile la kwao. Kwa hiyo wakikutazama wanasema huyu ni Mchaga mwenzetu, lakini tabia na matendo vinawasaliti kwamba ni Mchaga mwenzetu, lakini hatendi kama sisi Wachaga. Maana yake nini? Damu iliyokununua wewe imesha kutofautisha na wao. Haleluya. Haleluya. Kuna watu kwenye familia zao mashangazi, yani shangazi yako wewe amezeekea nyumbani, hajaolewa, shangazi zako karibia wane watano. Hii kuambie nini? Kuna maagano fulani yalifanyika kipindi wewe haupo, kipindi wewe hauoni. Sasa wewe ni binti mdogo, umezaliwa kwenye huo ukoo. Shangazi na baba ni damu hii. Si unajua hilo eh? Shangazi na baba ni damu moja, wametoka kwenye tumbo moja. Kwa mashangazi zako hawajaolewa unawaona, au wakiolewa wanarudi wanaachika. Wewe leo hii hiyo hali inakukuta, kila mchumba akija anakimbia, kila mchumba akija anakimbia. Kaa jiulize, kwenye familia yangu kukoje kule? Ni hivi hivi. Kwa damu zenu, damu za ukoo zimeshakubaliana hivyo walivyokubaliana. Hakuna maombi ya msamaha, yani kwamba useme tu Mungu Baba naomba unisamehe mimi kama mimi. Lazima damu ya Yesu ihusike, ilipe gharama, ikununue. Inalipaje? Haya ni mambo ya kimiungu sasa. Kwa Yesu anajua mwenyewe damu yake anawalipalipaje wale kule, yeye anajua mwenyewe. Unajua kinachotokea ni nini? Ni kwamba ukimkiri Yesu, Yesu anakaa mbele yako namna hii, yani anakaa kama protector. Kwa mapigo ya ukoo yakija, Yesu anazuia. Wakikudai kwenye ukoo wao wakutokuolewa, Yesu yuko hapa anasema huyu nimeshamnunua, lazima aolewe. Kwa mavita yao yote yanaisha kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu wewe unakuwa nyuma, Yesu amesimama pale anazuia damu ya ukoo isikufikie wewe huko uliko. Na ndio maana Mungu anasema ninyi ni mboni ya jicho langu. Kwa huwezi kugusa mboni, lazima uharibu kwanza nini? Jicho. Kwa sasa si ni mboni, tuko ndani. Maanake ukiokoka umekuwa ndani huku. Tabia za ukoo, tabia za kifamilia, mambo yote yanayokufanya usifanikiwe yanakuwa ni mwisho. Kwa hiyo ukiona bado nakufuatilia, damu hii bado haijakukomboa. Kwa nini? Angalia matendo yako, angalia ukiri wako, umemaanisha kwenye kukiri. Angalia kwenye familia, kuna familia hazifanikiwi hata upambaneje ukoo huo, yani hakuna anayefanikiwa. Unatoka kwenye huu, unatoka kwenye familia. Jamani, labda nitoke Morogoro niende Mwanza. Unaenda Mwanza unapambana, unaishia kupata la kula. Alafu kuna mdogo ambaye labda umeenda naye Mwanza, unashangaa akigusa tu samaki hivi zinaenda, akigusa hiki kinaenda, unakaa mpaka unapata wivu. Yaani mimi ndo nimekuleta mjini, alafu unafanikiwa kunizidi mimi. Damu yake haishikilii eneo la uchumi. Damu yake iko vizuri. Wewe damu yako kwenye eneo la uchumi imekushikilia. Pambana unavyopambana, hutoki. Utajuaje? Angalia kwenye ukoo tu huko. Angalia baba zako anamiliki nini, babu zako anamiliki nini. Mpaka unamzika babu yako mzaa baba alikuwa na nini? Unamzika baba yako mkubwa alikuwa na nini? Baba yako kama amefariki, angalia amefariki akiwa na nini. Alafu wewe kitoto kidogo umezaliwa kwenye ukoo, eti tupambane sasa utoke kwenye huo mnyororo. Never. Never. Kwa kinachokutoa kwenye huo mnyororo ni nini? Ni damu. Hii damu unaitoaje? Unaiamini, alafu unaikiri, alafu inakuwa sehemu ya maisha yako. Unaishi kulingana na kanuni anazotaka Mungu. Baada ya hapo, wakituma mashambulizi, damu iko pale inazuia. Shetani akitaka kuripoti, huyu ni wa kwetu, hii damu iko pale inadai tumemnunua kwa thamani ya damu ya Yesu, na hakuna gharama yoyote ambayo inatosha kulipa ili utolewe kwa Mungu huku. Hivyo unajua shetani hauwezi kukutoa kwa Mungu mpaka uamue, kwa sababu Mungu anao uwezo wa kulipa gharama ya kukutoa kwa shetani akulete kwake, lakini shetani hana uwezo wa kulipa gharama inayokutoa kwa Mungu ikurudishe kwa shetani. Ni wewe unaamua mwenyewe kwamba nikae na mwanamke mmoja, hapana, natafuta wa pili. Nikae Hivi hivi hata kapombe nisinywe, nisimwagilie moyo, naenda kumwagilia moyo. Unaenda wewe. Shetani hajahusika, wewe ndio umeamua mwenyewe. Ishu ya kutoka kwenye miungu sio ishu ndogo. Yaani ili ujikwamue kutoka kwenye miungu sio jambo dogo. Yaani sio jambo la kusema hivi, mimi nasali kwa mtumishi fulani, maroho ya ukoo wangu ameniacha, mimi naombewa na mtu. No, hii ni ishu yako binafsi. Unafundishwa, unaelewa, alafu unatazama ukoo wako vizuri, unapiga picha ukoo wako vizuri. Ukishapiga picha ukoo wako vizuri, unasema aha, kinachonizuia mimi nisipenye sio kwa sababu sina bidii, sio kwa sababu sina uwezo. Uwezo wa kupenya ninao, bidii ninayo, ila damu huku ndani inadai mimi nisipenye hapa, kwa sababu kwenye ukoo hakuna aliyepenya hapa. Kila aliyepenya hapa aidha ameenda kwa mganga kujinasua kwenye hiyo miungu, akapewa miungu mingine, au ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo alifanyaje? Aliokoka. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye familia wamefanikiwa kwa fedha za kiganga, kwa fedha za kichawi. Kwa nini fedha za kichawi? Alishaona damu yake haiwezi kufanikisha. Msururu wa familia haumruhusu kufanikiwa. Ameenda kwa mganga, anapewa miungu mingine inayopambana na miungu ya ukoo wake. Yaani sio kila mtu anaenda kwa mganga kupewa miungu, hiyo miungu inapambana na yeye na Mungu. Kuna miungu mtu anapewa ipambane na miungu ya ukoo wake. Yaani mganga anajua wewe maagano mlioingia Dennis asifanikiwe. Kwa mganga ananipa Mungu ambaye anapigana na Mungu wenu, Mungu wenu wa ukoo. Kwa hiyo ni roho na roho yenye nguvu ndio inayotawala. Kwa mganga atakwambia lete kuku utapeleka, lete hiki utapeleka, lete hiki utapeleka, makafara yatafanyika. Alafu hayo maroho hayapingani na shetani. Yanapingana na damu yako wewe, ukoo wako unasemaje? Yanapingana nayo. Kwa unajikuta sasa baada ya muda unapewa miungu, unaambiwa hiki chumba kisifunguliwe, weka hiki kitu pale, hiki chumba hakifunguliwi. Mtu anafanikiwa, anafanya maisha, anafanya maisha. Kuna chumba kimoja kifanyeje? Hakifunguliwi, huingii, anaingia mwenyewe. Mtu anaambia hivi, ili uendelee kufanikiwa, lala chini. Ni mtu ana gorofa lakini halali kwenye kitanda, analala chini. Ndio masharti aliyopewa. Hayo masharti yanampigana na nini? Hayo masharti au hiyo miungu inapigana na miungu ya upande wa kwao. Unaelewa? Kwamba miungu ya kwenu haitaki ufanikiwe. Mimi nakupa nguvu ambayo ni kama Mungu naye anayepambana na miungu ya kwenu. Hapa Mungu hajahusika, shetani hajahusika. Kazi zinazofanyika ni za kishetani, ni za upande wa giza, lakini hazifanyi shetani, wanafanya watu. Mungu hugawa neema kwa watu, shetani hugawa neema kwa watu pia. Kwa mganga ameshapewa neema ya kugawa wengine, anakupa hirizi hii hapa.